Huko nchini Marekani kuna mashindano ambayo yanaitwa Junior NBA Global Championship yanafanyika huko Orlando. Mashindano haya yanakutanisha vijana wanaocheza basketball, na Afrika vile vile imetuma washiriki wake. Wamechagua the best kutoka NBA Africa na kuwapeleka huko kwa ajili ya kushindana. Sasa mchezaji wa Miami Heat anaitwa Dwayne Wade vile vile naye amekuwepo katika mashindano haya kuhakikisha kwamba anaweka uzoefu wake. Kuna video ambayo ipo Instagram ambayo imewekwa na mtu anaitwa African Cleopatra. Huyu ni mtu ambaye amesaidia kwa kiasi kikubwa sana kufanikisha remix ya Tetema ya Ray Vanny na Diamond Platnumz wakiwa wamewashirikisha Mohombi, Pitbull pamoja na John. Sasa kuna hii video ambayo ameshare huyu African Cleopatra ambayo inamuonesha Dwayne Wade akiwa na wachezaji hawa wa Afrika wakicheza ama wakimfundisha kucheza wimbo huu wa Tetema Remix. Na Cleopatra ameandika, "Our junior NBA Africa MVPs know what is hot. I see you Thierry Kita, hashtag disrupting Africa. Dwayne Wade got the Tetema Remix on lock. Hashtag for the culture. Hashtag Junior Global Championships na NBA Africa Swahili Nation." Hizi ni hashtag zingine. Na unamuona hapa Dwayne Wade akifundishwa kucheza Tetema Remix kwa kunyanyua miguu hivi, na anajitahidi tahidi hivi, lakini bado. Kuna video nyingine ambayo imewekwa na huyu anaitwa Thierry Kita, ni mtu anayehusika sana na masuala ya NBA hapa Afrika, na kuandika African Tunes with Dwayne Wade. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo Tetema Remix imepenya hadi hawa vijana kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika ambao wanawakilisha Afrika katika mashindano haya basketball ya vijana huko Marekani, Orlando, wakiwa nayo katika simu zao na kucheza. Hebu ziangalie vizuri sasa hizi video za zilizowekwa na hawa watu wawili.